Karibu Tuzo Online.
Maana yake watamchukulia hatua. Lakini kabla, kwa sababu kesi ni mahakamani na mahakamani kuna process za muda mrefu, jeshi la polisi watusaidie. Naambia na Tuzo.
Burudani kabisa.
Burudani.
Sasa nini hicho?
Hii ni katiba ya Yanga mwaka 2021. Sasa hivi natembea na vitu vitatu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutatembea katiba ya Yanga, alafu tunatembea na ile historia, ile kitabu la Yanga ile tutatembea nalo.
Ile ni kubwa kabisa. Kwenye hii katiba unadhani kuna kitu gani ambacho unahisi kabisa mashabiki wengi na wanachama wengi wa Yanga hawakijui vizuri sana kwenye katiba?
Hii katiba kwanza, ukisoma hii katiba ya Yanga, ukisoma ibara ya 3 mpaka ibara ya 9, inazungumzia sifa za kuwa mwanachama, wajibu wa mwanachama, manufaa ya kuwa mwanachama. Lakini cha pili zaidi, ukisoma ibara ya 6 katiba hii inazungumzia sifa za kuwa mwanachama klabu ya Yanga. Wamezungumza hapa sifa namba 1, mwanachama yoyote ambaye anatakiwa ana akili timamu. Akili
Awe na akili timamu.
So chizi chizi tu naye anataka kupata kadi ya mwanachama wa Yanga kama kina Magoma. Hii haitaki.
Magoma kawasumbua.
Ya pili anaambiwa awe na tabia nzuri. Tabia nzuri maana yake uwe na mienendo mzuri, si ndio? Sio kama Magoma leo ana kesi ya kulawiti mtoto Kisarawe huko, eti naye atakuwa mwanachama wa Yanga.
Kwa hiyo mimi nitakuja kwa Magoma. Kwenye faili kuna nini? Humo kwani.
Humu kuna document nyingi. Sasa hii tuweke sawa.
Mama.
Hii Sasa
Picha mo bwana hiyo. Umeiprint hiyo.
Yes, nimeprint. Wanachama na wapenzi wa timu ya Debora, Debora FC.
Debora tena. Ndio timu gani?
Madunduka Makolo. Wamenipanga kunishtaki kunipeleka mahakamani. Baada ya kuambia, na mimi nilikuwa nasema tu Benjamin Mkapa, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba washawahi kung'oa viti wakaingiza serikali hasara. Nikatoa maoni nikasema hii VAR ambayo imeletwa, tuangalie serikali watoe jicho lao, wanaweza wakaiba. Kilichotokea ni kimoja. Kilichotokea ni kimoja. Wakasema mimi ninawakashifu, mimi ninawaharibia, sio? Nikasema sio kweli kwa sababu kuna ushahidi wa kimazingira. Ikienda mahakamani Mavala, kokote mahakamani. Jambo la kwanza kuna ushahidi wa kimazingira. Kwa mfano, wewe unanifanyia mahojiano, mimi nikawa nimeacha simu. Unaelewa? Aidha Mavala kama umechukua wewe au mtu mwingine. Tukienda mahakamani, mimi nitaulizwa hiyo simu yako alikopo ni nani na nani? Hapo wanatengeneza ushahidi wa mazingira. Nikisema Mavala, maanake Mavala utakuwa answerable, utaenda mahakamani kwenda kufanyaje? Kujibu. Aidha umechukua au amechukua mtu mwingine. Si unaelewa hiyo logic?
Naelewa.
Pale mahakamani Mavala ndo unaenda kujitetea. Bwana, kipindi ninachomhoji mwalimu mimi simu sikuiona. Baada ya kujitetea kwake, maanake mahakama ndo itaamua kama una hatia au huna hatia. Mimi nimesema hawa huyu ni Mudi Mohamed.
Imeandikwa Mo Dewji aibiwa. Aibiwa simu. Simba. Simba Day atangaza donge nono.
Si ndio?
Okay.
Kama anayewafuga.
Mwaka gani?
Hii si 2000 hapa, hii hapa miaka mitatu nyuma.
Miaka mitatu nyuma. Sawa.
Kama ambaye anayewafuga anaibiwa simu. Sio, unanielewa? Yaani anayewafuga anamwibia simu. Kwa maana yake tafsiri yake wanachama na wapenzi hawa walimwibia tajiri wao. Kama wanaweza kumwibia ambaye anawafuga, kwa nini mashine yetu sisi kuibiwa? Hiyo ndio kwa ni logic yangu mimi. Kwa wanachama wakija kuja kunishambulia waje kwa hoja. Ndio maana nimeweka angalizo, naweka tena angalizo tena. Mashine ile ni gharama kubwa. Na hao washawahi kuiba katika nchi hii.
Ilindwe.
Ilindwe kwa udi na uvumba. Yaani ilindwe kuliko inavyolindwa hata sia. Unajua sia wewe? Ile bunge lianze lazima kuona sia. Jinsi inavyolindwa. Ndio hiyo mashine, kwa sababu hawa watu wana historia hiyo ya kufanya Mavala. Hiyo ndio ilikuwa ni logic yangu. Kama wanabisha watangulie mahakamani.
Watakukuta.
Watanikuta mahakamani. Mimi ni Bushiroya, lakini nitawagaragaza mahakamani kwa sababu mimi na reference za kuonyesha kama hao washakuiba.
Sawa.
Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa wasinichezee. Nitawamanua.
Vizuri.
Yaani nitawamanua peupe, wasicheze na mimi.
Sawa.
Wacheze na watu
wengine. Sawa.
Hapo tumemaliza.
Tumemaliza.
Sasa umekuja hapo hapo.
Oh.
Hapo hapo. Tukazungumza VAR, si ndio? Tukasema kama mwaka jana au msimu ulioisha uingekuwepo kwenye ngao ya jamii, manake leo hii zile goli mbili za Clement Mzize na Jesus Kapele Morocco zingekubaliwa. Kwa tafsiri haraka haraka, msimu huu wasingekuwa hata na ile mbao ambao wamemiliki. Hata na hiyo bonanza blaza. Tunazungumza vitu serious Mavala. Usisete masiara katika mambo serious. Unanielewa? Wasingekuwa na nini? Hata na zile mbao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mashine hii ikija, timu ambayo inaongozwa kwa kutengenezewa penalti za mchongo msimu huu ni Simba. Wametengenezewa penalti 15. Penalti 15. Penalti hizo zimefaidisha Simba kupata pointi 45. 15 mara tatu imetengeneza pointi 45. Kwenye penalti 15 Saido ameshinda penalti 7. Amekosa moja, amepiga penalti 8, ameshinda penalti 7. Maana yake magoli 10 ya Saido, magoli 7 ya penalti. Tafsiri ya haraka, kama video assistant referee ingekuwepo, Simba point 45 wangenyang'anywa. Leo tunazungumza Simba wako wameshuka daraja. Ndio, sio mimi. Sio mimi, ni takwimu.
Sasa takwimu zinatoka wapi sasa?
Nimekwambia kama amepewa penalti 15 za mchongo, maana yake wametengenezewa point 45. Hizo point 45 zingekuwa na video assistant referee, wangeonesha, maana yake referee wangezikataa. Kwa point 45 za msimu uliopita walizozipata, maana yake hawakuzipata kihalali. Tafsiri yake, toa pointi zao, toa 45. Tunavyozungumza sasa hivi wangekuwa Kariakoo wanacheza daraja la kwanza. Kwa sababu na Dar City ndugu zao na Chaka United timu yangu kule nanu kule Kichangani. Sio, unanielewa? Kwa maana yake kuja kwa kuja VAR, maana yake tunatarajia mwakani Simba Sports Club asipocheza playoff anashuka daraja. Hiyo ndo tafsiri ya haraka Kwenye ligi.
Kwenye ligi. Simba yeye ana nini? Ya Debora.
Simba ya Debora. Sasa tutazungumza serious kwa sababu haya mambo hiyo hiyo Simba ya Debora ambayo nimezungumza Mavana, nizungumza na wewe. Mimi binafsi naamini na wana Simba wengi wanaamini hakuna mwaka wa hovyo Simba amesajika mwaka huu. Simba mwaka huu ukizipanga kwanza kwa ranking na timu zote barani Afrika, na nisikiaje sikuwa na muji si Kisugu si nani, maskini ya Mungu ni hopeless, yani hajui chochote maskini ya Mungu.
Leo
Anakuambia eti Simba, anakuambia Simba iko katika shirikisho ziko timu 58. Yaani hajui shirikisho ziko timu 54. Kama anaongea pumba maana yake unamtia kofi la kwanza, unamtia kofi la kwanza, unamtia la pili, alafu unamwambia timu ziko 54 wewe, acha ufala wewe.
Mbona hujamuua kwenye tabasamu?
Hilo la kwanza.
Tusubiri ndio muone tabasamu.
Baada ya kuwa ajue timu ziko 54 sio 58. Hilo la kwanza. La pili, CAF wanaamini wenyewe timu bora zinacheza CAF Champions League ziko 59. Ukipanga katika timu 59 Simba wako nafasi ya 7 kwa sababu kuna kombe la Maluza. Chukua 59 ongeza 7. Simba inakuwa ni timu ya 66 barani Afrika kwa ubora. Yanga nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika, Simba wako nafasi ya 66. Na mwaka huu hawawezi kwenda kutoboa hata hatua ya makundi ya shirikisho kwa usajili wa kuokota okota vijeba wale vimbilikimo vya mtaani walivyoviokota, hawawezi kutoboa hata hatua ya makundi. Chukua hiyo ninachokwambia, Naishi nayo kwa sababu miaka miwili mitatu iliyopita aliyekuwa anawasaidia Clatous Chama, Mwamba Lusaka ambao wazungumza Saido, wakina Inonga wameondoka. Vimekuja vijeba na vimbilikimo ambavyo maskini ya Mungu havina uzoefu wala exposure.